Naam, ni wazi kwamba changamoto zinatokea sana kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini inategemeana na namna vile ambavyo mtu amelipokea jambo. Si kwa sababu mtu ni kiongozi wa dini, si kwa sababu mtu ni wakili, si kwa sababu mtu ni mwalimu, si kwa sababu mtu ni mtu aina fulani, basi ndio maana kitu fulani hawezi kufanya. Kwa sababu kwa mfano swala zima la dini ni swala la imani, ni swala la mapokeo ya kiimani. Lakini haina maana kwamba ukiwa na pokeo la kiimani ya dini basi hiyo imeonyesha kwamba unaweza kuongoza akili yako 100%. Hapana, kwa sababu swala la dini ni swala tu la kiimani. Lakini swala la hili tukio kutokea ni swala linalohusu self control. Ni swala linalohusu uwezo wa kuongoza akili yako, uwezo wa kupokea taarifa na uwezo wa kutoa taarifa. Nikiwa nina maana kwamba ni namna utakavyopokea taarifa na namna utakavyoichakata taarifa kwenye kichwa chako ndicho kitakachokupelekea utende jambo aidha zuri ama baya. Kama endapo mtu amefanya jambo na ukalipokea katika mtindo wa negative, katika mtindo hasi, na ukalichukulia lile swala kama shambulizi na ukalirudisha kama shambulizi, basi tarajia mashambulizi huwa yanakuwa sio salama. Ndio maana nasema haijalishi kwamba pengine ni mchungaji atakuwa amefanya tukio kama hili, pengine ni mwinjilisti, pengine ni mwanakwaya, pengine ni mtu wa aina yoyote ile, kwa sababu dini ni swala la kiimani. Lakini swala zima la maisha, swala zima la maamuzi kwenye maisha ni swala la self control. Ni namna ya kuongoza ubongo wako, ni namna ya kuongoza akili yako. Sasa sio kila mmoja ana uwezo wa kuongoza akili yake kwa 100%. Na si kila mmoja anaweza kuongoza asilimia yake kwa asilimia hata 75. Wengine unakuta ubongo wake unamuongoza katika asilimia zote, kwamba yeye akili yake ndio inamfanyia maamuzi na yeye haifanyi maamuzi yoyote. Kwa hiyo inaweza kumtokea mtu yoyote yule. Kwa hiyo usishangae kumsikia daktari, usimshangae kumsikia mwalimu, usishangae kumsikia mchungaji, padri, shehe wala yoyote kafanya tukio lolote ambalo unaona kwamba yeye hakupaswa kulifanya kulingana na nyadhifa ya dini yake au kulingana na wadhifa alionao katika ngazi fulani. Kumbuka kwamba kitu kinachopelekea mtu kufanya maamuzi kwenye maisha ni ile namna yake ya kufikiri, ile namna yake ya kupokea taarifa. Huwezi jua alipokea taarifa gani, hauwezi jua alipokeaje kile alichokiona. Kwa hiyo namna utakavyopokea taarifa ndivyo namna utakavyoanzisha ugomvi. Namna utakavyopokea taarifa ndivyo namna utakavyoweza kusuluhisha, kwa sababu wewe ubongo wako una uimara kiasi gani. Watu wengi kumekuwa na hii changamoto ya afya ya akili, ndio maana umesikia mpaka imeitwa changamoto ya afya ya akili, ni kwa sababu pindi mtu anapokuwa ameshindwa kuongoza akili yake kiufasaha, ndipo pale ambapo anaweza kufanya maamuzi yasiyo salama. Pale ambapo mtu ameshindwa kuongoza hisia za mwili wake, ameshindwa kuongoza hasira zake, ameshindwa kuongoza huzuni kupitiliza, yani ameshindwa kuwa ni mtu mwenye maamuzi sahihi pasina kujali hisia za mwili wake, pasina kujali akili yake inawaza nini, basi mtu lazima apitie changamoto kama hizi za kufanya maamuzi, kutaka kuhisi kwamba anamkomoa yule aliyemtendea vile, lakini mwisho wa siku anajikuta kwamba ametenda kitu ambacho kinaenda kuleta athari kwenye jamii. Kinaleta athari kwenye jamii, ndio kama hivyo ambavyo kila mmoja anashangaa pia, inawezekanaje kiongozi wa dini, inawezekanaje mtu wa dini ambaye tunamwamini kwamba ni mtu salama naye anaweza kufanya hili? Tambua kwamba udini wa mtu au nyadhifa ya mtu ya kazi haiashirii uwezekano mzuri wa kuweza kuimiliki akili yake. Hapana. Hivyo ieleweke hivyo kwamba kila mmoja anategemeana na namna anavyoweza kuongoza akili yake na sio namna anavyoweza kuongoza cheo chake. Yaani nyadhifa alionayo ni kitu kingine na uwezo wa kumiliki akili yake na hisia zake kwenye mwili ni jambo jingine. Ni kweli kwamba kuna athari pia kwenye swala zima la uchumba. Kuna athari nyingi endapo uchumba ukikaa muda mrefu. Nikiwa nina maana kwamba lengo la uchumba huwa sio kumchunguza mtu. Yaani ifahamike hivyo. Lengo la mchumba ni kujiandaa wewe kisaikolojia, kujiandaa wewe kiakili, kujiandaa wewe kiuchumi, kujiandaa wewe kimaamuzi kwamba ninakwenda sasa kuingia kwenye maisha mengine nje ya maisha ambayo nilizoea kuishi. Na ni tofauti na sasa uchumba wanasema kuwa wanaenda kuchunguzana tabia. Watu huwa wanaweza kuigiza tabia kwa kipindi chote hicho cha uchumba. Lakini vile vile kumbuka kwamba unapopata nafasi ya kukaa na mtu kwa muda mrefu kulingana na maisha ambayo watu wamejijengea hususan kwenye swala zima hili la uchumba, siku hizi ni tofauti. Yaani unakuta mtu ni mchumba na miaka 3 kwenye uchumba. Wanaitana uchumba, lakini shughuli zingine zote mahitaji wanapeana. Kwa hiyo ukizingatia mtu anakuwa anavuta mahesabu ya gharama pengine alizotumia na kuhudumia kama mchumba wake. Kama unavyojua wanawake wamegeuza mahusiano kama sehemu ya biashara, kwamba tayari akishakuwa na mtu kwenye mahusiano basi maisha yake yote ni wajibu wa yule mtu. Kwa hiyo utashangaa nipe vocha, nipe kile, nipe kile. Kwa hiyo mtu kinachopelekea baadhi ya vitu vingi kutokea ni pale ambapo watu wanashindwa kuchukua uwajibikaji kwenye maisha yao.
Na kuchukulia uchumba au kuchukulia mahusiano kama sehemu ya biashara. Hicho ndio kinaleta athari zote zinazoendelea, kwa sababu mwanaume waga anafanya tukio akichukulia kwamba nimekuhudumia fedha zangu zote ulizotumia, nilishindwa kufanya kitu fulani, nikawekeza fedha kwako, leo unafanya vile au leo unafanya hivi. Lakini uchumba haupaswi kuwa muda mrefu, kwa sababu ni swala tu la kujiandaa kiakili, ni swala tu la kuchukua hatua kwenda kwingine. Uchumba ukizidi sana, angalau basi tuseme mmeenda muda mrefu, mpaka tumesema mmeenda muda mrefu, miezi 6 ni miezi mingi sana, yani nusu mwaka ni miezi mingi sana. Kwa kawaida uchumba mwingi tunatarajia au tunahisi kwamba uchumba sahihi angalau ungekuwa ndani ya miezi 3, inapendeza kwamba ndani ya miezi 3 hii inakutosha wewe kufanya maandalizi yako sahihi. Ndani ya miezi 3 hii inakutosha wewe kufanya maamuzi yako ya uhakika kwamba hichi ninachoenda kukifanya kinaenda kuwa faida, kinaenda kuleta matokeo mazuri kwenye maisha ya kila siku. Hayo ndio ambayo nilipenda leo kukuambia. Nilipenda leo kukuambia ili uweze kujua kwamba ni namna gani unaweza ukajiendesha vizuri kwenye shughuli zako za kila siku. Naitwa Mwalimu Yatabu. Unaweza ukaendelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Mwalimu Yatabu, lakini pia unaweza ukanipigia kwenye simu yangu ya kiganjani 0656 16 10 18, na tukaweza kukujuza mengi tu ambayo yataweza kukusaidia na ukaweza kuendesha maisha yako kwa usalama zaidi. Asanteni mpaka hapo wasaa mwingine.